Amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yaani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi, pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine na kualika tena katika kipindi nikiwa na Saidina Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali, mwendelezo wa uchambuzi wa Zaituradi, ikiwa tayari tumetazama Zaituradi imetengenezwa na mjumuiko wa mimea 17, na jana tukatazama mmea nambari 1, na leo tutazame ni vipi ni Zaituradi ina uwezo na utendaji wa hali ya juu mno kunako kushambulia maradhi yatokanayo na sihri, kwa maana ya uchawi, pamoja na madhara ambayo yanatokana na uchawi, ili mwanadamu aweze kuimarika afya yake na afya yake iweze kuwa bora kabisa na aweze kufanya shughuli zake zingine. Lakini pia yale majumba ambayo yaliyoweza tayari kuathiriwa na uchawi, ni kwa namna gani Zaituradi ina uwezo na utendaji wa hali ya juu kunako kushambulia uchawi na katika majumba, ili kila mmoja abaini kwamba kutokana na kuwepo kwa hilo jambo, namna gani Zaituradi ina utendaji wa hali ya juu mno kunako kuondosha mashaka na madhara yatokanayo na uchawi. Muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tutakwenda kuangazia kwa kina kabisa mmea nambari 2 ambao ni maalum kabisa kwa ajili ya kushambulia maradhi ya uchawi. Muda huu ni salamu. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali yu na afya njema kabisa, tukiwa katika mwendelezo wa funga za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo ni siku nyingine tena tumeamka salama na tunazidi kuwaombea dua wale ambao wenye maradhi, Allah waponye maradhi waliokuwa nayo, lakini pia na wenye afya waweze kudiriki vyema saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nao tuweze kuchunga mipaka ambayo inaweza ikatengua saumu zetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tunayo Zaituradi kama ambavyo inavyoonekana hapa, na tukaona kwamba imetengenezwa na mjumuiko wa mimea 17, na tukatazama mmea nambari 1, tukaona namna ambavyo ilivyo na utendaji bora kunako kuondosha maradhi ya milipuko ya moyo.
Yalla, sah sahih, 17 sahih, moja sah,
Tukaona pia maradhi ya watu kuwa na mkojo wenye kutoka wenye kuuma au kuunguza, lakini pia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na mambo mengi ambayo tulitazama katika mmea namba 1.
Sahih, sahih
Lakini kuna watu ambao wanasumbuliwa na maradhi ya uchawi katika miili yao, lakini pia katika majumba yao.
sahih, ya sahih.
Je, Zaituradi hii ina utendaji wa namna gani kunako kushambulia maradhi yatokanayo na uchawi, ili sasa yule ambaye atakayehakikisha kupata mafuta haya ili awe ni miongoni mwa watu ambaye atakuwa tayari amekwenda kutangaza vita na kumaliza kabisa maradhi na mashaka yatokanayo na machawi?
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yalla yalla.
bila shaka unapozungumza Zaituradi unazungumza kitu bora sana, na ubora wake bila shaka ni kwa sababu ya mjumuiko wa mafuta ya mimea 17.
Na kama jinsi ambavyo tulivyoona katika darsa letu lililopita, tumekwenda kutazama aina moja ya mmea unaoitwa an-na'na'u, kwa maana ndiyo mmea ambao ulitoa mafuta na katika mafuta hayo yakaambatana na mimea mingine. Alhamdulillah, tukapata zaiturradi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mujarabu sana kwa ajili ya mashakili ya aina mbalimbali. Tumeona kwa watu wenye matatizo ya moyo inafanya vizuri, lakini kadhalika tumeona kwa wale watu ambao wana mashaka ya mafasil, jointi zao zinauma, mwili unakuwa na maumivu na mfano wa hayo, tumeona inafanya vizuri sana kwa wale wenye pumu, wenye athma, basi inshallah hii inafanya vizuri sana kabisa. Lakini siku ya leo tutakwenda kutazama mmea namba 2 ambao bila shaka mmea huu umetajwa ndani ya Qur'ani na Qur'ani ikathibitisha kwa maana uwezo mzuri wa mmea huu katika kuleta afya katika maisha ya binadam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mjumuiko wa mafuta haya ni aina ya mafuta yanayoitwa zaitu sidiri, kwa maana mafuta yaliyotokana na mkunazi. Tumeona kuna mafuta ya mnanai, alafu yanachanganywa kwa maarifa na taaluma katika mafuta ya sidri, kwa maana ya mkunazi. Na tunasema huwa ahdu zuyuti allati tustakhdamu fi tibbi sha'bi, nayo ni moja miongoni mwa mafuta ambayo yanayotumika katika matibabu, hasa matibabu ya asli wal awraq, lakini kadhalika na majani ya sidri kwa maana ya mkunazi, nayo pia hutumika katika tibi shaabi liilaji ladidi min alamradi ruhiyati walbadaniya, kwa sababu ina uwezo mkubwa kabisa wa kutibia maradhi ya kiroho na hata yale maradhi ya kimwili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mathal, mfano maradhi ambayo yanaweza kutibiwa kutokana na mafuta ya asidri biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni al-amrad, maradhi yanatokana na al-ain, vijicho. Unajua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kijicho ni kitu hatari sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ainu haqqun law kana shay'un sabiqa al-qadari la sabaqatuhu al-ainu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kijicho kipo na kina madhara makubwa kabisa katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kisha akasema lau kama kungekuwa na kitu chenye uwezo wa kupita qadar na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, la sabaqathu al-ainu, basi kijicho kingekuwa namba moja katika kuleta madhara katika hali za namna hiyo. Sasa mafuta yanayotokana na mti unaoitwa asidiri ni mafuta mujarab sana kwa ajili ya kuondosha vijicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika walhasad, na ni mujarabu sana katika kuondosha athari za hasadi wasihri, na hata kuondosha athari za kichawi. Kuna watu wamerogwa na wamefanyiwa aina mbalimbali za uchawi. Lau kama utapata fursa ya kutumia mafuta haya ambayo ni zaiturradi, kwa kuwa katika mjumuiko wa mafuta haya ndani yake pia yapo mafuta ya sidri, ni mujarabu sana katika kutibia na kuondosha athari zinazotokana na uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli mambo ni makubwa. Mafuta haya ni moto bila shaka unaunguza unguza vimelea vya kichawi katika miili ya binadamu na hata katika majumba yao na hata katika maeneo yao ya kazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wanasema wataalamu, yutabaru sidru minan nabatati almadhkurati fi lqurani lkarimi. Lakini kadhalika imefahamika na kutambulika mti huu kwa maana mkunazi ni katika mimea ambayo iliyotajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Quran walahu fawaidun adidatun fi ruqyati shar'iyya. Lakini kadhalika na mafuta haya ya mkunazi nayo yana faida nyingi kabisa tena za aina mbalimbali fi ruqyati shar'iyya, katika kufanya matibabu au uganga unaokubalika katika taratibu za sharia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika hali za namna hiyo, yujaddaru bikum albahthu an at-tariqi ash-shar'iyyati lilaji wa daf'i al-aini was-sihri min at-ta'kid ma'a at-ta'kid ala ahmiyati at-tawakkuli ala Allah wal-yaqin fa innahu wahdahu an-nafi'u ad-darru. Yani ya kwamba na katika jambo ambalo linaloshangaza ni baada ya tafiti kufanyika, tafiti ambazo zilizofanyika katika njia za kisharia liilaji za matibabu, wa daf'i laini, na kuondosha vijicho, wa sihri, na kuondosha uchawi, maa taakidi ala ahmiyati tawakkuli, pamoja na kutilia mkazo umuhimu wa watu kutawakali kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Yani wakati unatumia zaitur radi, wakati huo tawakkal kwa Allah, sema ya Rabbi, ninatumia mjumuiko wa mafuta haya kuwa ni sababu ya kwenda kutegua tegua na kuunguza, hatimaye kumaliza kabisa mashakili ambayo yanatokana na vijicho au hasadi na hata yale yanayotokana na uchawi. Utendaji wa mafuta haya unashangaza kwa sababu ina utendaji wa hali ya juu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika inatakiwa mtu awe na yaqini biannahu wahdahu, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake annafi'u wadharu, ya kwamba yeye Allah ndiyo mwenye kuleta manfaa, lakini kadhalika yeye Allah ndiyo mwenye kuleta madhara.
Manfaa, madhara,
Yani maana yake ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika baadhi ya mimea kuwa ni yenye kuleta manfaa, ikiwemo mimea hii 17 iliyotengeneza mafuta yanayoitwa Zaiturradi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukisikia Allahu huwa nafi'u, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuleta manfaa, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika viumbe wake, kwa maana mimea hii kuwa ni yenye kuleta manfaa katika jamii ya kibinadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
manfaa
Lakini wadharu, na ndio mwenye kuleta madhara. Ipo mimea ukitumia unakufa haraka sana, unapata madhara haraka sana.
mara moja.
Kwa hiyo yaliyoyafanya hayo si mwingine bali ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama warada fi qawlihi ta'ala, kama jinsi ambavyo ilivyopokelewa katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim.
Allah subhanahu wa ta'ala,
Allah anasema wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi yusibu bihi man yashau min ibadihi wa huwa alghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in yamsaska Allahu bidurrin, iwapo kama Allah subhanahu wa ta'ala atakadiria kwako ya kufikie madhara ya aina yoyote, fala kashifa lahu illa hu, basi hakuna yoyote ambaye anaweza kuyaondoa madhara hayo ila idhini yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala,
Haya ni mafuta mujarrab sana, na walio wengi Allah subhanahu wa ta'ala atawaponya na kuwatoa katika mazito kwa kupitia sababu hii ya mafuta haya Zaitur Radi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna wale ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amewakadiria waendelee kuwa na mashaka yao, watumie haya au mengine ya aina yoyote, kama Mwenyezi Mungu hajakadiria madhara ya waondoke watu hawa, hata dawa iwe ina uzuri wa kiwango gani, basi bado mambo yatakuwa mazito. Na ndio maana katika mafuta haya miongoni mwa mambo ya msingi yamefanyiwa visomo vya Qur'ani, majina matukufu ya Allah, lakini kadhalika na dua, tukimbembeleza Mola wetu atujalie kabuli na ijaba.
Kwa wengi watakaotumia, basi Mwenyezi Mungu awaondoshee mazito katika mashakili ya aina mbalimbali na awafungulie pale palipofungwa fungwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Fungwa.
Lakini ndo anasema ikiwa kama Allah amemkadiria yoyote apate madhara, hakuna yoyote wa kuweza kuondosha isipokuwa pawe na idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, hakuna yoyote ambaye anaweza kumponya mtu yoyote isipokuwa lazima kwanza ponyo hiyo iambatane na idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Yashfa'u indahu illa biidhni. Idhini Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ukimwona mtu anasema nimetumia dawa sijapona, alafu akamtuhumu aliyotoa dawa, fahamu kabisa huyo hajui kabisa muidhinishaji wa ponyo ni nani katika hali za namna hiyo. Na hiyo ndio ushirikina sasa. Yaani ukitaka kwamba kila anayekupa wewe dawa manake upone kwa 100%, basi wewe ni mshirikina. Kwa sababu mponyeshaji ni nani? Ni Allah, lakini ametaka watu wafanye asbabi za kuponyea maradhi yao.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Jambo la msingi ni zile asbabi ziwe za kweli na ziwe zinakwenda sambamba na kiwango cha maradhi au shida za binadam, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema wa in yuridka bikhairin, na Allah subhanahu wa ta'ala akikutakia wewe kupata kheri, fala radda lifadlihi, hakuna yoyote ambaye anaweza kuirejesha ile kheri, akaiziwia ile kheri, akaidhuru ile kheri, hakuna yoyote ambaye anaweza kufanya hivyo. Yusibu bihi man yasha, anampatia kwa kheri hiyo yoyote yule ambaye anayemtaka yeye mwenyewe, min ibadihi, kwa waja wake, baada ya wao waja wenyewe kufanya jitihada ya kutafuta hizo kheri zenyewe.
Jitihada
Maana yake matumizi, ukiona wewe ya kwamba ni mtu ambaye unasema nami nitatumia Zaitur Radi, fahamu kabisa wewe upo katika jitihada na huenda Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia kukunusuru. Ndio maana unaona unavutiwa na hiyo na unasema na mimi nataka niwe mmoja miongoni mwa hao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
nipate.
Wa hali ya namna hiyo, wa huwa al-ghafuru ar-rahim, naye kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu sana na ni mwenye rehma nyingi kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, miongoni mwa baadhi ya sihiri ambazo zinaondoshwa kwa haraka sana na Zaitur Radi ni hizi zifuatazo, nazitaja kwa uchache kabisa.
Yallah.
Cha kwanza kuna sihru tafriq. Ichunguze sana nyumba yako. Yani kuna watu wamefanyiwa uchawi unaitwa sihru tafriq, kwa maana uchawi wa kufarikisha na kugombanisha gombanisha. Ukiona nyumbani kwako wewe na mumeo ni vurugu, mizozo, mapambano, hakuna maelewano, au wewe na mkeo vurugu, wewe na ndugu zako, yani pale ulipokaa panakuwa hapana usalama, ni vurugu, mizozo, farka, yani maneno ya hapa na pale. Inawezekana mahala hapo pakawa pameshapigwa sihiri katika hali za namna hiyo.
Sihri
Hivyo Zaitur Radi ni mujarabu sana kwa kutengua mashaka hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala.
Hii ni sihru at-tafriq, na hapa zimegawanyika katika makundi kadhaa, tutaziona katika darsa zijazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tafriqi
Lakini aina ya pili ya uchawi ambayo inatenguliwa haraka sana kupitia Zaitur Radi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, arrabtu wa anwa'uhu, ni ule uchawi wa kufungwa pamoja na aina zake.
aina zake
Yani kuna mwanamume anaweza akafungwa asiweze kuliendea tendo la ndoa. Akiwa na mkewe tendo la ndoa linakuwa la kubabaisha sana.
sana.
Wakati mwingine sio mgonjwa huyu, ni uchawi wa kufungwa tayari kaishafungwa katika hali za namna hiyo. Lau kama mtu atapata fursa ya kutumia Zaitur Radi, ni mujarabu sana katika kufungua matego haya ya kichawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu hapo ambao wamefungwa katika sala la uzazi, lakini kadhalika kuna wale ambao wao wamefungwa katika masala ya kimahusiano, anapata mchumba hadumu.
Uzazi
Yani na kuna kuwa na taratibu zote zilizokuwa nzuri, lakini hazifiki muwafaka, yani hazina mwisho, ndo maana yake.
mwisho
Leo ndo utamwona anakuwa na huyu, anataraji kwamba huenda mambo yatakuwa sawa, Basi baada ya siku kadhaa yule mtu hataki tena kumsikia, anatafuta tena mwingine, ili mradi hivyo yanakuwa ndio maisha yake. Hizo zinaitwa sihru rabiti. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau kama mtu atapata fursa ya zaitu radi hii biidhnillah, ambayo ndani yake kuna zaitu sidri, ni mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala kufungua fungua vifungu ambavyo hivi vilivyofungwa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna wale watu ambao wamepigwa sihrul jawarihi, kwa maana uchawi ambao unatengeneza mifumo ya maradhi ya aina mbalimbali. Kuna mtu yeye ana maradhi ya aina mbalimbali na maradhi yake hata madaktari wanashindwa kuyatafsiri ni maradhi ya aina gani.
Mbalimbali
Lakini uchawi wa kisasa kuna wakati pia yani vyombo vya kidaktari vinaweza kutafsiri kabisa kwamba haya ni maradhi fulani, na ukapewa dawa zinazokwenda sambamba na maradhi hayo katika duru za kidaktari, lakini hauoni natija ya aina yoyote, umepigwa hivyo.
fulani kidaktari yoyote.
Lau kama utapata fursa ya kupata zaitur raadi, itakuwa ni mujarabu sana biidhnillah katika kutegua tegua na kuondosha athari ya sihru aljawarihi, kwa maana uchawi wa maradhi ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na hapo shekhe, kuna mtu mmoja alipata kunieleza kwamba katika masala ambayo watu hawa watu wanaohusisha masala ya uchawi, yani wachawi wenyewe, kila teknolojia inavyozidi kukua na wao wanakuza teknolojia yao ya uchawi.
Naam. Sah. Hakika.
Leo hii kuna mtu anaweza kufanyia uchawi wa dakika 5 mzee, ukawa kwa heri, shughuli imeishia hapo.
Sahih. Ni hatari sana, hatari sana,
Yani tena mmoja anajisifu anasema bwana, mimi nina zaidi ya uchawi wa bilioni 6.
hatari sana, na si uongo, na ndivyo ilivyo. Yani jinsi hatua jinsi zinavyokwenda, teknolojia ya kichawi inazidi kuwa hatari sana katika mazingira kama. Kwa kweli tunaomba Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru.
Bwana, hii ni hatari.
Lakini lau kama utapata zaitu radi biidhnillah, hii ni mujarrab katika kutengua sihrul maradhi, uchawi wa maradhi ya aina mbalimbali.
Allahumma amin. Maradhi
Ndio utaona mwili unawaka moto, tumbo linawaka moto, kifua kinabana sana, lakini kadhalika ngozi inaharibika, moyo unaenda mbio, figo unaambiwa zina mashaka, basi ili mradi vurugu mtindo mmoja, kichwa hakipoi mara kwa mara, basi wewe unakuwa ni mtu wa mauzauza ya hali za namna hiyo. Hiyo ni sihrul jawarih, yani ni uchawi ambao unaleta athari katika viungo vya huyu mwanadamu. Sisi tunamwambia lau kama atapata fursa mtu ya kutumia zaitur radi itakuwa ni mujarab sana. Kwa hivyo iwe ni muhimu sana kwako uweze kuipata, haswa kwa ndugu zangu katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya, kwa sababu sasa hivi tuna orodha ya watu 38 ambapo tayari wao walishajiwekea utaratibu wao, washakamilisha taratibu zao.
utaratibu
Sasa imebakia chache sana kwa ajili ya watu waliobakia, wachache wachache waliobakia. Kwa hiyo sasa na wewe kama unataka fursa hii, tumia muda huu insha Allah, kwa sababu 10 la pili tunataraji tutakuwa katika ardhi ya Mombasa na ni siku 4 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
tu
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, miongoni mwa uchawi ambao unaondoshwa haraka sana na sihri, yani na arzatu radi, ni sihrul khawfi, yani ni ule uchawi ambao unamtengenezea mtu anakuwa na hofu sana.
Yallah.
Wasiwasi umemtawala, alipokaa hana amani, hofu imemtawala, wasiwasi, moyo unamkimbia na mfano wa haya. Basi zaitu radi ni mujarabu sana katika kuondosha athari na mashakili haya, kwa sababu ndani yake kuna zaitu sidri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa sihri ambazo zinazoondoshwa kwa haraka zaidi ni sihrul fashli, ni ule uchawi ambao unampelekea mtu anakuwa anafeli katika kila analoliendea. Yani unakuwa na mipango mizuri lakini inaharibika mara kwa mara. Yani na haya ni matukio ambayo umeyaona yanajirudia rudia sana upande wako wewe ndugu yangu, ambaye utakuwa na mipango yako inaharibika mara kwa mara, inawezekana una sihrul fashli, kwa maana uchawi wa kufelisha majambo katika hali za namna hii. Lau kama utapata fursa ya kutumia zaitur radi biidhnillah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, itakwenda kutegua tegua na kutengua machawi haya ya sihrul fashli biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Waliyasi. Lakini kadhalika inawezekana ukawa umepigwa aina ya sihri inaitwa sihrul yasi, yani uchawi wa kukatisha tamaa.
Tamaa.
Yani kila jambo ambalo unataka kulifanya unakata tamaa. Hata kama unataka kufanya matibabu utajiona unakata tamaa. Na hata kama utajiona na mimi nataka Zaitu Radi, lakini unajikatisha tamaa, inawezekana tayari umeshapigwa katika hali za namna hiyo. Fosi, hakikisha unapata Zaitu Radi ili kumaliza mashaka hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Lakini walfaqri, na aina ya uchawi inaitwa sihrul faqri. Sihrul faqri inapokusibu unakuwaje? Ni kile ambacho utachokuwa unamiliki katika mali utakitoa tena hovyo hovyo, yani utakuwa unatoa hovyo hovyo mpaka utaishiwa katika hali za namna hiyo. Au utakuwa ni mtu ambaye unaanzisha mradi mathalan, alafu baada ya kuanzisha ule mradi kuna income inaingia. Kila inapoingia ikifika katika mikono yako ndipo panazuka matatizo, inabidi kile kilicho ndani ya mikono yako kikatatue yale matatizo katika hali za namna hiyo. Inaitwa sihrul faqri, maanake unakuwa lofa sasa, unafakirika, unakuwa fakiri, matokeo yake unajikuta hauna tena unachomiliki katika hali za namna hiyo. Ni uchawi mbaya sana. Lau kama utapata fursa ya kutumia Zaitu Radi, ni mujarabu sana katika kutegua aina hizo za machawi yanaitwa sihrul faqri, kwa maana uchawi unaotengeneza ufakiri na kukupokonya ulichonacho katika unachomiliki. Ni hatari sana, hatari sana.
Hatari sana shekhe.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Na katika sehemu hii shekhe, ndo jamii yetu kwa 90% kwa sasa imekumbwa na janga hili, kwa sababu unapata mtu anaingiza fedha, anafanya kazi na analipwa vizuri tu, lakini baada tu ya kulipwa akipata kinachokipata, basi hataki inavyokwenda, ye mwenyewe haelewi kimeishaishaje, umetumiaje, ye mwenyewe anakuwa haijui kwamba na katumiaje.
na aina hilo haelewi. Hata ukimuuliza mwenyewe umetumia katika nini, wallahi hajui.
Kwa hiyo sasa, kwa namna ilivyo, manake ndugu yangu, mimi naweza kana tukawa ni wahanga wa janga hili, na nafasi pekee, nafasi bora kabisa ya kuweza kujinusuru ni kuhakikisha unapata Zaitu Radi. Hii ndio ambayo inaweza ikamaliza changamoto ambayo uko nayo, haswa ya kile kinachoingia haujui kimetumikaje, lakini kimekwisha. Mpango ule upanga hauendi kwenye mpango, unajikuta kwamba mambo hayakwendi vizuri. Kwa hivyo tumia nafasi na fursa uweze kuipata Zaitu Radi, hasa ndugu zangu katika ardhi ya Mombasa nchini Kenya, lakini pia na duniani kote kwa ujumla wake, unaweza ukaipata Zaitu Radi ikawa ni suluhisho la majanga ambayo uko nayo, la kufanya wewe kila siku unaingiza kijulikani unachokifanya ni nini katika hali za namna hii.
Sahih, sahih. Na miongoni mwa athari au mwa sihri ambazo Zaitu Radi inazimaliza kwa haraka ni sihrul junun, kwa maana uchawi wa uenda wazimu. Kuna mtu anaweza akapigwa uchawi ukavuruga akili yake, fasara majnunan, akawa ni mwenda wazimu. Hakuzaliwa hivyo, lakini ni hali ambayo imekuja kujitokeza katika hali yani ghafla akajikuta mtu yupo kaingia katika mazingira kama haya. Lau kama huyu mtu atapatiwa Zaitu Arraadi, kwa kuwa ndani yake kuna Zaitu Sidri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kutegua matego ya sihrul junun, kwa maana uchawi wa wenda wazimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa sihri ambazo mafuta haya ni mujarrab sana katika kutegua tegua hayo ni sihru ta'tili zawaj, kwa maana ni uchawi wa kuakhirisha akhirisha suala la ndoa. Kuna mtu ana mchumba, yeye kazi yake ni kuakhirisha. Nitaoa mwezi wa tatu, ukifika mwezi wa tatu nitaoa wa sita, ukifika wa sita nitaoa wa 12, ukifika wa 12 nitaoa mwakani, ukifika mwakani basi ni hivyo tu.
Tawa mwakani.
Kazi yake ni mtu wa ta'til, yani kuakhirisha akhirisha katika hali za namna hiyo.
Kuakhirisha akhirisha tu.
Lakini kadhalika vile vile na mwanamke anaweza kuwa ni mtu wa namna hiyo. Anaweza akaja mtu anasema, yani yeye mtu wa kasoro, anatoa kasoro tu, huyu bana mfupi sana sitaki anioe. Akija mrefu sana, huyu mrefu sana sitaki anioe.
Mrefu sana yule.
Akija mweupe sana, huyu mweupe sana.
Sana
Basi ili mradi yeye hakosi sababu. Huyu amepigwa, huyu yani amepigwa sihru ta'tili zawaji katika hali za namna hiyo. Walwaqfi, na kustopisha majambo. Anaweza akaja mtu akamkubali na wakakubaliana, baada ya muda kidogo tu yeye mwenyewe anasema mimi sitaki tena. Inaitwa sihrul waqfi hiyo. Anastopisha sa kile alichokubaliana ye mwenyewe katika hali za namna hiyo.
kubaliana.
Kwa kweli ni hatari sana.
Hatari sana.
Lau kama mtu atapata fursa ya kupata Zaitu Arradi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa dozi yake na ikatumika kwa utaratibu utakaoelekeza, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni mujarrab sana katika kutegua tegua matego yanayotokana na aina ya uchawi huu unaitwa sihru ta'tili katika hali ya aina moja Nyingine.
Nyingine.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hii ni ofa maalum kwa ajili ya watu wa Kenya, kwa maana katika jiji la Mombasa, insha Allah biidhnillah.
Yallah. Mombasa.
Mnamo 12 la mwezi wa Ramadhani tunataraji tutakuwa Mombasa ndani ya masiku 4, na hii ni safari tunayokwenda kwa mtu maalum ambaye ndugu yetu huyo alitutafuta akatueleza mashakili yake. Baada ya kutueleza mashakili yake, tukampa utaratibu akakamilisha kila kinachotakiwa. Kwa hiyo ni sisi tu kutokana na utaratibu wetu 12 ndipo tutakuwa safarini kuelekea katika ardhi ya Kenya. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tukaona tuna vipenzi wetu wengi kabisa ambao wanatupenda sana, wanatufuatilia sana, wanatujali na ni watu wetu wa karibu. Hawa tunawapa zawadi gani ambayo kwayo pia italeta natija iliyokuwa bora? Basi bila shaka ikawa ni maandalizi ya Zaitu Arraadi.
Ya Allah.
Lakini sasa hii Zaitu Radi ina utaratibu wake. Ili uweze kuipata lazima ufanye mawasiliano nasi tukupe utaratibu. Tekeleza ule utaratibu, kwa sababu tuna watu 30 na kadhaa hivi ambao tayari hawa watu wao walishatekeleza utaratibu wao, na kila mmoja tayari dozi zake zipo zishaandaliwa. Kwa hiyo na wewe kama unataka lazima utekeleze zile taratibu zinazotakiwa kabla hatujaondoka hapa. Tekeleza hivi sasa, kwa sababu orodha imebakia ni chache. Ndani ya mimea hii 17 kuna mimea mingine ni mtihani sana kuipata. Na ili iwe Zaitu Radi inatakiwa iwe imesheheni katika mimea yote 17.
17.
Hapo ndipo itakuwa Zaitu Radi yenye power, yenye nguvu na uwezekano wa hali ya juu. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa haraka haraka nataka niseme hivi.
Naam.
Ukitazama Zaitu Arradi, kwa kuwa ndani yake Mwenyezi Mungu, yani ndani yake tumejalia kuwa na zaitu asidri, sidri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an. Si kwa bahati mbaya, bali imetajwa kwa sababu ya manufaa na natija na faida kubwa itakayorejea kwa wanadamu iwapo watafahamu kuyafanya hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani hii Zaitu Radi, Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, mathala mtu anaweza kupata chupa hii moja, yani dozi ni chupa 5, lakini hii chupa moja mtu anaweza kuiweka katika maji, alafu baada ya kuweka katika maji ya kutosha, alafu na yeye akaingia katika yale maji, akawa kama anaoga mle katika yale maji takriban kwa muda wa dakika 15 mpaka kwa muda wa dakika 30.
Yallah.
Hii ni mujarab sana kuondosha nuksi, ni mujarab sana kuondosha mikosi, ni mujarab sana kuondosha yale magundu, vijicho, hasadi na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Vijicho vijicho.
Naomba watu watatumia haya alafu watatuambia matokeo yatakayokuja kutokea baada ya matumizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Alafu tunapoongea mikosi, naomba ifahamike, pakiongelewa mikosi maana yake ni vile vijicho ambavyo kanuni yake ni kuharibu haribu mipango ya watu. Mikosi ndiyo vijicho. Lakini kadhalika tukizungumzia nuksi maana yake ni hasadi, kwa sababu hasadi zinakula mazuri ya mtu kama jinsi ambavyo kuni inavyoweza kuutafuna moto katika hali za namna hiyo. Ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kwa hasidi au almahsud, yule hasidi mwenyewe anafanya hivyo inakula sana thawabu zake, kwa sababu atakuwa anawadhulumu watu. Lakini kwa yule almahsudu ambaye anayefanywa hivyo itakuwa inakula sana maendeleo yake, inakula sana afya yake, inakula sana mazuri mazuri yake katika hali za namna hiyo.
Yake.
Kwa kweli ni hatari sana sana sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Kwa hiyo tunawapa fursa wewe ambaye unataka nayo kupata Zaitu Radi, basi wasiliana nasi hivi sasa, kwa sababu orodha iliyobakia ni chache sana. Ina watu waishatekeleza yale yote yanayohitajika. Zaidi ya watu 36 tayari washatekeleza yale ambayo yanayohitajika biidhnillah. Sasa wewe unasubiri nini? Kuna wakati unaweza ukatupigia simu, Sheikh bana, na mimi nahitaji, tukakwambia orodha tayari ishakamilika.
Tayari shakamilika yani.
Kwa hiyo fanya haraka hivi sasa. Na hata wale ambao walio katika nchi za nje au walio katika maeneo mbalimbali, pia unaweza ukaweka oda yako na wewe ukapatiwa huko ulipo, tukakusafirishia insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani mimi natamani sana Watu wengi sana wapate fursa ya kuitumia Zaitu Radi. Naamini kwa walio wengi watatupigia simu na waseme alhamdulillah, nimeitumia na sasa nina mabadiliko mazuri, na sasa nipo katika hatua hii baada ya kutoka hatua nilipokuwa nayo kabla ya matumizi ya Zaitu Radi. Hii ni mujarrab sana, juriba miraran wa sah.
Naam, kama namna ulivyosikia, Zaitu Radi ndiyo mpango mzima, ndiyo habari ya mjini. Maanake kwa yule ambaye anayetamani kabisa kuimarisha afya yake na kurejesha uimara wa shughuli zake, lakini pia harakati zake, ahadi zake, lakini pia mipango iende vizuri, cha kufanya nini? Ni Zaitu Radi. Kama namna ambavyo unaviona hapa, ni Zaitu Radi ambayo bila shaka ikiwa utaipata, basi masala sijui ya uchawi, sijui hasadi, vijicho, kuahirisha akhirisha, basi hapa kwa asilimia nyingi mno utakuwa ni mwenye kwenda kumalizana nazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa namna ilivyo ni bora, ina utendaji bora, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Zaitu Radi ni ghali sana kuipata baadhi ya matirio yake kuweza kukamilika ili iwe Zaitu Radi kama Zaitu Radi. Maana yake sasa wewe ambaye ulipata fursa ya kuweza kuwasiliana nasi, basi cha msingi ni kutekeleza mapema uweze kuipata Zaitu Radi, haswa kwa wakazi wa jiji la Mombasa nchini Kenya. Sisi kama ilivyo kawaida hatuondoki na zilizo ziada, tunaondoka zile ambazo tayari watu wamekwisha ziwekea utaratibu wake na wamekwisha tekeleza utaratibu wao, ndio tunaondoka nazo zile zile zilizo ndani ya utaratibu, ndio tunaondoka nazo hizo. Maana yake sasa, na wewe ambaye unatamani kupata fursa ya kuipata Zaitu Radi, basi tumia fursa hii na wakati huu kuweza kuwasiliana nasi ili uweze kuipata Zaitu Radi. Cha kufanya nini? Ni wewe kutupigia kwa namba ya simu unazoziona hapo. Wasiliana nasi, tupigie simu kwa WhatsApp, tupigie simu kawaida, lakini pia tuma voice kwa WhatsApp, tuma message kwa WhatsApp, tuma message ya kawaida, utasikilizwa na utapewa utaratibu wa namna gani unaweza kuipata Zaitu Radi ili kwenda kukomesha kabisa maradhi yatokanayo na machawi, nyumba ambayo haina utulivu, maanake migogoro, migongano, mipasuko imejaa katika nyumba hiyo, basi fursa ya kufanya ni kutumia Zaitu Radi. Lakini pia kwa wale ambao wanakuwa wanapata, wanafanya kazi, wanapata vipato wanavyovipata, lakini hajajui anavitumiaje, lakini kipato kile kinapotea bila taratibu wa hali na yote, basi fursa pekee ya kuweza kuimarisha kipato chako ni kutumia Zaitu Radi. Ndiyo fursa adhimu mno ambayo bila shaka kwanza ni ghali, lakini pia ni nafasi ngumu mno kupata matirio yanayokamilika kuipata Zaitu Radi iliyo original. Maana kuna kupata, lakini kuna kupata original. Original ni kitu ambacho kilicho hakika kwa asilimia 100.
Nyingi sah.
Maana yake sasa ukipata iliyokuwa hakika kwa asilimia 100, kwa asilimia nyingi mno una uwezo mkubwa wa kwenda kumaliza mashaka uliyokuwa nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee sana kwa wewe mkazi wa nchini Kenya, haswa katika jiji la Mombasa, lakini pia haifungi milango kwa watu ambao wako maeneo mengi tofauti. Mfano, kuna mtu ambaye yupo Nairobi, pia nafasi ya kupata Zaitu Radi unayo. Lakini pia kuna mtu ambaye yupo katika nchi za nje, mfano kuna ndugu yetu ambaye yuko Netherlands, kuna mtu ambaye yuko Norway, kuna watu ambao wako Marekani, UK, Uingereza na maeneo mengi nchini, nchi mbalimbali. Lakini pia kuna ambao Dar es Salaam hapa hapa Tanzania, lakini kuna ambao wako Mwanza, Mtwara, Geita na mfano hayo. Fursa pia kupata Zanzibar, Pemba na kupata pia Zaitu Radi, pia unayo nafasi hiyo, mlango haujafungwa.
Zanzibar, Pemba.
Cha msingi tu wasiliana nasi na mawaziona hapo, tupigie simu ili upewe taratibu namna gani unaweza kuipata Zaitu Radi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Uchawi sasa kiboko yake imepatikana ni Zaitu Radi. Tumia sasa ili
Tuna kauli tunasema uchawi hauna nafasi.
Yani kwa kauli mbiu uchawi hauna nafasi. Cha kufanya ili nafasi ipatikane, tumia Zaitu Radi. Ni maridhawa, ni muhimu, ni adimu, lakini ni bora mno kunako kuondosha mashaka tukanayo na uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora, mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi, huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa.
Ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa, na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi, pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.